Nipo hapa kwa niaba ya mkurugenzi mkuu kwenye mapokezi ya meli kubwa ya kitalii. Meli hii imeingia alfajiri leo tarehe 16 ikitokea bandari tofauti tofauti, lakini kwa mpaka inafika hapa imetokea Mombasa kuja Tanzania. Meli capacity yake, uwezo wa meli beba watalii au abiria 4700, lakini waliokuja kwenye meli hii mpaka sisi tunawapokea hapa kwenye bandari ya Dar es Salaam ni watalii 2210 na crew kama 1000 hivi na 11 walioko humu. Nikisema crew, wale ambao wanafanya kazi humu ndani ya meli. Kwa hiyo unaweza kuona ukubwa wake. Lakini jambo kubwa kabisa la kihistoria ni kwamba hii meli ina urefu wa mita 294. Urefu wake hii meli ni mita 294. Sasa kuna mambo hapa ya kujivunia. Moja ni kwamba sisi tunafurahi kwamba kampeni ya Royal Tour inaendelea kuzaa matunda. Hawa watalii walioshuka wanaelekea Selous katika vivutio vingine hapa Tanzania. Lakini sisi kama bandari tunafurahi kama ambavyo wao wenyewe wamefurahi huduma walioipata. Makapteni wetu mashuhuri kabisa wameenda kuichukua hiyo meli kule nje kuja nayo ndani kwa usalama wa hali ya juu sana. Kwa bandari ya Dar es Salaam, meli hii kwa urefu wake ndio meli ndefu kabisa kupokelewa. Na hapa kuna ya kujivunia kwamba maboresho tunayoyasema ya bandari ya Dar es Salaam kwenda kwenye kuchimba kina pamoja na ule mlango ndio tumeweza kupitisha hiyo meli. Na sisi matarajio yetu kuhudumia meli zenye urefu wa mita 305.
Kupokea meli hii kubwa, meli hii ya Norwegian Dawn imefika leo saa 12 asubuhi. Meli hii imechukua watalii takriban 2200. Watalii hawa ambao kwa kweli katika soko letu au zao letu la kimkakati wanafahamika kama ni watalii wa meli au cruise ship tourism, na ni zao ambalo tumekuwa ni la kimkakati katika sekta yetu ya utalii, na tunategemea katika kipindi cha mwaka mmoja au miwili tutaongeza idadi ya meli hizi kuja Tanzania. Kwa hiyo utalii wa meli utakuwa kwa kiasi kikubwa. Mnaweza mkaimagine watalii 2300 ni karibu ndege 5 mpaka 6 kwa wakati mmoja. Lakini nini katika uchumi mpana wa utalii? Uchumi mpana wa utalii kwa maana ni kwamba watalii wakija Tanzania watatembelea sehemu mbalimbali. Kwa mfano hawa wataondoka leo watakwenda Selous, wengine watakwenda maeneo mbalimbali hapa Dar es Salaam, wengine watakwenda museum na wengine wanakwenda Bagamoyo. Kila wanapokwenda huko wanakwenda watatumia kama ni kwenye migahawa, kama ni kulipa kiingilio kwenye sehemu mbalimbali za vivutio. Kwa